Niwasihi sana wajasiriamali wetu wote, natambua wapo wanaokwenda kupata mikopo siku ya leo kama muundombinu wa muhimu wa kuendelea na utekelezaji wa shughuli zao za maendeleo kupitia mifuko na programu zetu za uwezeshaji, wahakikishe wanaitumia vizuri kwa malengo yaliyokusudiwa na kuirejesha mikopo hiyo kwa wakati ili wananchi wengine nao waweze kupata. Programu hizi zinaendesha shughuli zake kwa mfumo wa kuzunguka. Sasa tukisha kufikishia wewe alafu hukurejesha mkopo, unamkwamisha Mtanzania mwingine kunufaika na mkopo huo. Kabla hujachukua mkopo, pima malengo yako, kwani pesa huwa haisubiri, ukiipata inaanza matumizi. Kama huna malengo, usichukue mkopo huo ili usiwakwamishe Watanzania wengine. Ndugu zangu, taifa letu limefunguka na tunaona wawekezaji wengi wakija ndani ya taifa letu. Taifa letu kwa mara ya kwanza kwa miaka 20 sasa tunauza zaidi mazao yetu tofauti na mataifa mengine ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni fursa kwetu wananchi, kwani bidhaa hizo haziwezi kuzalishwa na serikali, zinatakiwa zizalishwe na sisi wananchi. Ni muhimu sana tutumie kufunguka kwa taifa letu kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kufunguka kwa taifa letu kwa Jumuiya ya Nchi za Maendeleo Kusini mwa Afrika, na sasa tuko kwenye soko huru la bara la Afrika. Hatutakiwi kwenda kama wasindikizaji, tunatakiwa kwenda kama washiriki waliodhamiria kupata matunda makubwa ya masoko haya makubwa. Umezalisha mchele wako hapa Morogoro, pale Malinyi, narudi kwa dada yangu yule. Mchele wako sasa unatakiwa kusafiri bila gharama yoyote kufikia wateja bilioni 1.3 wa bara zima la Afrika. Ni fursa njema sana kwetu, twendeni kwa pamoja. Serikali tumeamua kufungua uchumi wa taifa letu na tumeamua kuwawezesha wananchi. Twendeni tukanufaike na fursa hii. Tuondoke kwenye kulalamika, kwa sababu tayari tumeshawezeshwa, hatuna sababu ya kulalamika. Nitoe rai kwa viongozi wenzangu, viongozi wa serikali, lakini viongozi wenzangu wa kisiasa. Ni wakati wetu huu wa kuongea na wananchi wetu, wa kuwashirikisha fursa hizi za kiuchumi ili wananchi wachukue hatua na tunufaike kuanzia mwananchi mmoja mmoja hadi taifa letu. Sote tunaona kupitia mapato yetu ya ndani 10%, mapato ya ndani ya halmashauri, kumekuwa na malalamiko makubwa. Wanaotakiwa kupata mikopo ile sio wanaopata mikopo ile. Hili ni jukumu letu kama serikali, na kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro ni muhimu wakuu wa mikoa wote wakasimamia vilivyo mfuko ule wa 10%, ambapo 4% zinatakiwa kwenda kwa akina mama, 4% zinakwenda kwa vijana na 2% zinakwenda kwa ndugu zetu wenye ulemavu. Inasikitisha unaposoma takwimu mikopo imekwenda, lakini ukikutana na walengwa wanakuambia hatujapata mikopo hiyo. Haya si malengo ya serikali ya kuanzisha mfuko ule ambapo fedha hizi zinatolewa bila riba kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu. Tunatakiwa kuyasimamia vilivyo. Kupitia kwako Mstahiki Meya wa manispaa yetu ya Morogoro, Nafahamu mnakutana kwenye vikao vyetu vya ALAT. Ni muhimu tukaliongea jambo hili. Sisi ni wawakilishi wa wananchi kwenye mabaraza yetu ya madiwani. Mikopo hii itumike kwa manufaa mapana yaliyokusudiwa ya wananchi husika. Lengo letu ni kuwaondoa wananchi wetu kwenye lindi la umaskini na kuwapeleka kwenye uchumi wa kipato cha kati ambapo taifa letu lipo sasa. Tusipokuwa na usimamizi mzuri, yote haya hatutonufaika nayo.
Maonyesho haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yana waonyeshaji wengi, yana bidhaa nyingi, na kwa kweli ziko product mbalimbali ambazo hata mimi binafsi nimekuja kujifunza na nimejifunza mambo mengi mazuri. Sisi wana Morogoro tulipangiana ratiba, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na baadhi ya wenyeviti wa halmashauri na maafisa wetu kupata nafasi ya kuja kushiriki na kutembelea maonyesho haya. Tulitaka mifuko hii ya hifadhi ambayo kwa kweli ndio inawezesha wananchi tuitumie vizuri katika uwepo wake wa hapa Morogoro. Badala ya kuwa na gharama kubwa kuzifuata eza Dar es Salaam au Dodoma, tume maximize matumizi ya hapa. Na nilimwelekeza RAS kwa ushirikiano na mtendaji mkuu wa baadhi ya uwezeshaji wapange ratiba itakayowezesha wakuu wa wilaya na wakurugenzi kuja kushiriki na kutembelea hapa. Nataka nikuahidi yale ambayo wameyachukua hapa na mikakati ambayo wameona tunaweza tukaitumia, tutafanya vikao tubainishe ni mifuko gani tunaweza kwenda nayo kuwasaidia wananchi wetu. Morogoro is a strategic region, iko katikati, lakini pia ni potential kwa uzalishaji. Tumejipanga vizuri kuongeza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Tumejipanga vizuri kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji ikiwepo upangaji wa ardhi kwa ajili ya kujenga viwanda vyetu. Tumejipanga vizuri kupanua maeneo kwa kuzingatia jitihada za Rais Samia za kuifungua nchi yetu. Leo Mheshimiwa Waziri, na nikushukuru sana, ulinipa ruhusa niende kuwapokea vijana ambao wamekuja kuunga mkono na kuunga jitihada za Rais wetu Samia Suluhu Hassan za safari ya Royal Tour. Nataka nikuhakikishie ziara hiyo ya vijana 1126 imefana sana katika mbuga yetu ya hifadhi ya Mikumi. Kwa hiyo jitihada hizo ambazo zinafanyika, kazi yetu sasa ni kuwajengea uwezo wananchi wetu waweze kuitumia fursa ya mifuko hii, wakope, waweze kujenga hoteli ili wageni watakapokuja katika jitihada za Royal Tour wasipate shida mahala pa kupumzika. Tunawajengea uwezo wananchi waweze kuongeza uzalishaji ili wageni watakapokuja mahitaji yote ya kibinadamu yaweze kupatikana ndani ya mkoa wetu. Na mimi nafarijika kwamba mifuko hii itaenda kuwa ni chachu ya kuongeza uzalishaji kwenye mikoa yetu. Kupitia mifuko hii na maonyesho haya tumeweka mikakati itakayotusaidia kuongeza uzalishaji wa rasilimali na bidhaa zitakazohitajika viwandani pindi ambapo viwanda vitakapofunguliwa.